Ukweli ya Raila Amolo Odinga, huyu mama bibi yake huyu amefinywa na serikali mpaka hataki kusema ukweli ya Raila Amolo Odinga. Anakuja anatuambia Raila Amolo Odinga ako mzima. Ukikuja wakina Orengo wanaongea tofauti. Ukikuja watu wengine huku nje wanaongea tofauti. Ukikuja wengine watu wa nini wa ODM wengine wanatuambia ati Raila ako London. Ukikuja tunaambiwa Raila anatuambia, wanatuambia ati anarudi anakuja kupatiana msimamo. Hivi ndivyo mlificha Chebukati.
Na tuliwaambia before.
Na tukawaambia before. Mkakuja mkatutusi.
Haiko maneno.
Tuliwaambia maneno ya Chebukati, mkakuja mkatutusi. Mkasema ati sisi tunaropokwa tunaongeanga. Baadaye mwishowe matokeo ikakuja ikatokelezea. Sasa hii maneno ya Raila Amolo Odinga mmeficha, imekuwa ni kama ni kalongo.
Uhuru anasema hii bibi ya Raila.
Huyu bibi ya Raila anasema Raila ni mzima. Ukienda watu wengine wanatuambia ako London. Wengine Uhuru anatuambia alimpigia simu. Ukikuja sijui nani anaongea hivi. Tutafuata nani? Kama ni kuchanganya Wakenya, then ama mnaibika juu aibu itapatikana. Mnaogopa aibu. Hiyo ni ukweli, tuseme tu. Chebukati tuliongea before, wakakuja akasema ati sisi tunaongea propaganda sijui nini nini. After hapo tukakuja tukagundua Chebukati amekufa. The same same. Raila si ni binadamu. Akikufa si ni binadamu. Asipokufa kwani yeye ni mawe? Itachukuliwa iende irushwe huko na iendelee kukaa. So bibi ya Raila Amolo Odinga, Ida Odinga, kama huwezi ukasema ukweli, mtu mwenye angesema ukweli ya baba yake alishauliwa, Jaden. Lakini huyu mwenye amebaki, huyu ni zombie, hajielewi. Hakuna kitu anaweza sema. Ndio mimi nasemanga, ukitaka kujua mtu mwenye aliona shetani na macho ni mwanamke. Utauliwa na ataficha siri yako juu anataka pesa. Sasa ile wewe unang'ang'ana unampigania. Sasa hii ukweli wenye uko saa hii, Ida Odinga aweza akasema ukweli, serikali imeshamwambia kiwango ya pesa atapata. Ndio kwa sababu anakuja kutuambia ati mzee ako mzima. Bwana, wacha tukwambie ukweli, Raila niseme tu ukweli. Raila saa hii ameshawekwa kwa fridge. Hata kama hajawekwa kwa fridge, atakuwa kwa fridge. Kama si hiyo, tunangojea breaking news. Hakuna haja tuongee ati saa ile unasikia ati bibi yake anakuambia ati mimi mzee wangu ni mzuri. Ukikuja huku wengine anasema ati bwana yake ni mgonjwa. Ukikuja huku wengine wanaongea vitu ukweli iko. Bibi ya Raila Amolo Odinga ndio hataki kusema ukweli. Oburu Odinga mwenyewe ndiye alisema, youth leader wa ODM.
Mzee wa 90 years.
Mtu wa 91 years. Amepita kiwango ya menopause. Ndiye amekuja akaongea vizuri, akasema ndugu yake amekuwa mgonjwa na bibi yake anasema si mgonjwa. Na juzi tena time sema huyu bibi yake ndiye alikuja akatuambia ati bwana yake angekuwa mgonjwa angempeleka wapi? Hata kwa hospitali za nini? Za nini? Za Migori atibiwe huko. Leo hii mnakuja ati mnataka kutuficha sisi wa Kenya, ati mnaficha wa Mimi nilishasema Citizen TV sipotoa, KTN sipotoa. Hizi mamedia zenye zina, hizi mamedia ndogo ndogo hizi ndio zinasemanga ukweli. Ile wakati ya nani? Ya Ogolla. Kijana Ogolla mwenye anapoteza network kama line ya Airtel anaanza kutuza mabloka. Ukikuja Chebukati amefichwa, unakuja unapata media kubwa zinadanganya. Ukweli ulipatikana kwa hizi media ndogo. Kwa sababu gani? Media ndogo ndio zinatoa ukweli, mabloka ndio wanatoa ukweli. Hata serikali ingeangalia hao mabloka. Serikali yenye inakuja iangalie hao mabloka. Si hata kuja kuangalia ati tunakuja tunaambiwa tunafichwa fichwa. Ukweli inakuja inajulikana.
Ukweli inakuja inajulikana. So Raila Amolo Odinga, mimi siwezi kaongea vibaya na siwezi nikasema vibaya. Bibi yake ndiye anafaa tuambie. Juu yeye ndiye analala na yeye, yeye ndiye alikuwa analala na yeye kwa kitanda moja. Na yeye ndiye anajifunika na yeye blanketi moja. Si ati kutubanulia hapa mdomo ukituambia ati mzee mzee mzee, ati mzee ni mzima, mzee ni mzima. Ni mzima na wewe mwenyewe kama ni mzima, mbona ndugu yake ndiye anasema ukweli? Ndio kwa sababu nasemanga wanawake ndio waliona shetani na macho. Wewe utauliwa na yeye atabaki akisherekea. Uko kwa shimo, yeye ameshapata mwanaume mwingine. So mtu kama Ida Odinga hakuna kitu anaweza tuficha, hata akificha aficha aficha afike wapi. Mwisho wa siku tutajua ukweli. Ya Chebukati tulijua tu hivyo. Kama ndugu yake wa 91 years youth leader wa ODM ndiye anasema maneno ya brother yake. Na wewe mwanamke mwenye umetoka kwenu ukakuja kwa hiyo ndoa ndio unakuja kuongea vitu zenye haziko, idiot. Ida Odinga, mimi nakuambia ukweli. Mtu mwenye angeongea ukweli kwa hii familia ndio mlitoa kafara. Mkakuja mkaacha zombi. Sasa mtaka kuongea ukweli ya nini? Ya Raila Amolo Odinga. Ukikuja mpaka wakina Gladys Wanga, Masile Queen. Wenye wananunua watu ndio waongee kwa mimi zao. Wamenyamazia juu wanajua siri. Ukikuja mwingine anadanza Odugulu, anaitwa sijui Millie Odhiambo. Ndio wamenyamaza. Lakini ingekuwa tu ni mwingine, sasa hiyo angekuwa ameanza kupayuka na mdomo. Hiyo ndio kitu nataka tu naweza ambia tu waheshimiwa. Gladys Wanga sasa angekuwa anasema ukweli. Juu ako kwa serikali amenyamaza. Ukikuja huyu mwenye ana dance kila saa ana dance kwa Odugulu, sijui Odugulu ana dance sijui nini kwa Wajaluo hao. Kwa Inda aongei, amenyamazia. Kazi ni kwenda kudanza Ohangla. Ukishatoka huko unarudi kwa nyumba yako. Nani? Gladys Wanga ndio huyo, ndio amekuwa mwingine. Ni leader wa goons. Amenyamazia kule Homa Bay. Sasa hii waongee kwa kiongozi wao mwenye anawaletea maendeleo Homa Bay. Juu wanajua siri ni nini. Wanajua vizuri. Na hata ukweli Raila akikufa, sisi mimi naweza sherekea. Na hata tena nisiposherekea pia mimi nitakufa. Na kitu yenye nimeona ni hii. Ndio kwa sababu wataka kusema ukweli. Wanajua aibu itapatikana. Wanajua aibu yenye itapatikana. Gen Z wamenyamazia, wanangojea. Ndio mtaona sherehe zitafanyika. Hiyo ndio aibu yenye imefichwa. Hawataki hii aibu. Hiyo ndio kitu imefichwa. Hawataki hiyo kitu inaitwa aibu. Hati watu wachekelea. Kama mtu amefanya mazuri, mbona tumchekelee? Na kama amefanya mabaya, amefanya mabaya, wewe si utafurahia, tufurahie huyu mtu amefanya mabaya aende akiwa na hiyo mabaya yake. Ndio kwa sababu gani mtu mnakuja kutuambia kila siku ati huyu mtu amepigania hii nchi? Wenye walipigania hii nchi walishakufa. Wakina Kenyatta ni walikufa, ndio walipigania hii nchi. Wakina sijui mito sijui yani sijui naweza taja ni wangapi wenye walifungwa kule nini Kapenguria 6 walikuwa watu wenye nao ndio walipigania hii nchi. Sasa mtu ametoka baada ya kupigania nchi anapigania tumbo yake, mnasema amepigania nchi. Hata freedom of speech iko wapi saa hii? Wenye walipigania nchi walishikwa wakaweka Kapenguria, wakatoka huko wakakufa. So sasa hii mtu aweza kaniambia ati kuna mtu alikuja akapigania hii nchi?
Alafu unapata mtu anakuambia ati anakuja anakuambia ati heshimu, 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 heshimu. Wacha niheshimu mzazi wangu na niheshimu Mungu bwana. Si ati niheshimu tumbo ya mtu. Niheshimu mimi, niheshimu wazazi wangu na niheshimu Mungu. Siwezi nikaheshimu kiongozi mwenye anakula akishiba, ako na security na bodyguard, na mheshimu aje? Hiyo ndio ukweli. Siwezi nikaheshimu mtu anaitwa kiongozi mwenye afai anajali tumbo yake, ajali wananchi. Hizi serikali zote kutoka hiyo wakati huyu Raila Amolo Odinga ametaka kusimama kuwa president, Wakenya wakipigana, damu mingi zikimwagika juu yake, mwishowe yeye ndiye anafaidika na familia yake, watoto wa watu wako kwa makaburi. Ati leo hii ati yeye sasa ndiye amekuwa ati mtu akiongea wanasema ati tumheshimu. Wewe mwenye unaheshimu Raila Amolo Odinga, heshimu kwanza familia yako na uheshimu Mungu. Mungu hata saa akirudi naweza pigia Mungu magoti. Asanteni. Alafu.